Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke umeonyesha kuchukizwa na kitendo cha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nzasa cha kumwalika Amber Rutty kuwa kama mgeni rasmi katika kuongea na wanafunzi. Tovuti ya IPP Media imenukuu kauli hii kutoka kwa kitengo cha habari na uhusiano manispaa ya Temeke, ambacho kimesema kumekuwa na taarifa zinazosambaa kupitia kipande cha video mitandaoni zikimuonesha mtu mmoja akitembelea shule ya msingi Nzasa iliyopo Temeke akiwa amevaa mavazi yaliyo kinyume na maadili ya Kitanzania. Tunapenda kutoa taarifa kwamba uongozi wa manispaa ya Temeke umechukizwa na ugeni huo, umemuonya mkuu wa shule kwa kukiuka maadili ya utumishi wa umma kutokana na kitendo kilichotokea, na uongozi unaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Sasa hii ni video ambayo imesambaa mtandaoni ambayo inamuonesha Amber Rutty na huyo au walimu na uongozi wa shule hiyo ya Nzasa wakiwatuliza wanafunzi, na wanafunzi wana vibe wakishangilia.
Shule ya msingi Nzasa, manispaa ya Temeke. Ikipatikana fence, usalama wa wanafunzi utakuwa ni wa kutosha. Tutaweza kufundisha tukiwa tuna amani. Tunarushiwa michanga kwenye madirisha, mayai viza wanatupiga madarasani. Kwa hiyo tunafundisha tukiwa tuko tumbo joto, usalama wetu ni mdogo. Unaona? Kwa hiyo tukipata fence tutakuwa tumesaidiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hata nani namna hiyo watoto watashindwa kufaulu jamani, kwa sababu walimu wenyewe wanawajia na hofu, wanakuwa na changamoto kubwa ya hao machimbo, wanamwagiwa mayaibiza kama hivi mnasikia michanga, mikojo, wanaletea fujo hadi darasani.
Na katika hatua nyingine, rapa mkongwe Sir Nature au Juma Nature ameandika kwa kusema, tunapoelekea mtatuumiza jamani, huu si ungwana jamani, tubadilike tabia. Kama hujui maana ya elimu na uongozi wa shule, bora tu utafute cha kufanya, sio kuharibu vizazi. Nimeumia kwa kweli, ameandika leo hii. Na kuna comments za watu mbalimbali kama Mopawa anasema, huyo Amber alivaa mavazi ambayo hayana staha mbele ya jamii, hususan watoto. Wala kikwazo sio kumbukumbu za matukio yake, bali ni muonekano wake aliofika nao hapo shuleni na walimu wakampokea. Mnaolalamika eleweni hilo, kwa sababu kuna watu wanasema kwa nini Amber Rutty anakataliwa, au kwa sababu ya makosa na tabia alizoonyesha nyuma. Unakumbuka ilivuja video ya ngono akiwa na mumewe ambayo iliyosababishia wapate kesi kubwa na wakahukumiwa. Ilikuwa ni Septemba 25 mwaka 2020, ambapo hukumu iliyotolewa ni kwamba Amber Rutty alihukumiwa kwenda jela miaka 5 ama kulipa shilingi milioni 3. Na kesi hiyo iliungana na mumewe ambaye ni Saidi Bakari pamoja na James Charles ambaye ni James Delicious. So walienda kutumikia kifungo hicho, lakini baadaye walitoka kwa sababu walilipa fine. Kwa hiyo wengi wana kumbukumbu hiyo, na wale ambao wameona hii taarifa wamejisikia hasira baada ya kumbukumbu hiyo. Lakini kinachosemekana na kwa mujibu wa taarifa ya manispaa ya Temeke ni kwamba Amber Rutty alikwenda katika shule hiyo akiwa amevalia mavazi ambayo hayana staha. Kwa hiyo mwalimu mkuu wa shule ameonywa kwa kumwalika Amber Rutty, ambaye kwa mtazamo huo ni kwamba ni kama anawapotosha wanafunzi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.